Okay, karibu tena tuweze kujifunza silabi zingine tena. Tutaenda kujifunza da, de, di, do, du. Jinsi ya kuiandika da na jinsi ya kuandika vitu ambavyo vinaanza na da. Kwa hiyo sikiliza kwa makini. Hii hapa ni da. Kwanza da unaanza kutengeneza, kuumba hivi. Unapandisha, unashusha, unaweka mkia. Da, de. Sasa angalia kabisa ninavyoandika ili na wewe utaanza kuenda kuandika, uandike bila kukosea, mtoto mzuri. De, di, do, du. Du. Kwa hiyo hapa pana da, de, di, do, du. Da, de, di, do, du. Kwa maana hiyo sasa tunaanza sasa kuchora vitu ambavyo vinaanza na da. Hapa tunaweza tukachora kitu hiki. Hili ni dawati. Sawa? Tunasema da wa ti. Da wa ti. Kwa hiyo imeanza na da. Tuje de. De tuna neno kama dereva. Dereva anaendesha gari, si ndio? Ni yetu ya. Huyu ni dereva. Tunaweza tukasema hapa ni nini? Ni dereva. Dereva. Huyu ni dereva anaendesha gari. Hili gari matairi yake haya hapa. Mtoto mzuri. Dereva. Tuje kitu kinachoanza na D. Kwenye D hapa kuna kawaida tunakuwa na nyumba. Kwa hiyo hii ni nyumba, lakini hapa pana dirisha. Tutaonyesha hapa hivi, tutasema dirisha. Kwa hiyo tumeona kabisa kuna da, de, di, tunakuja do.
Neno silabi do, kama unavyoona, tutafute kitu kinachoanza na nini? Na do. Do, do. Hebu sema do, sema do. Hapa kuna mayai mawili, kuna yai kubwa na dogo, yai kubwa na dogo. Kwa hiyo hapa tutasema hili ni do. Kwa tutasema hili ni nini? Ni dogo. Cha msingi tumeanza na neno na silabi do. Tumalizie du. Du, tumalizie na hiki hapa. Hii ni duara, kwa hiyo tunasema du a ra. Kwa hiyo du hii hapa ni du a ra. Kwa hiyo tunasema da, dawati. De, hii hapa de, tunasema dereva. Tunakuja di, di tunasema dirisha, dirisha. Alafu tunakuja do, tunasema dogo. Halafu tunamalizia du, tunasema duara. Basi tukutane wakati mwingine, usikose kusubscribe hii channel ya YouTube ili uweze kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi. Asante.